Ewe hata khucha setabani khwongene chingi khucha tabani sechiliyo ta nono khunyola. So tafadhali vaa barakoa, zingatia usafi. Familia zetu tuwe na culture ya kunawa mikono watoto wetu, social distance wakati ambapo tuko mahali, na hata maziko nikanyalikhana kama sika khukhachie masika ta. Mukhasima kwa sababu sisi mtajifanya watu wa huruma, lakini mtayabeba. Khwechila nano bandu bala khusibala khuno sembona ndi they have influence. Khwechila ano khulila kamasika, khwechile mungo mwa Joseph Wekesa. Omanye khuli khusibala khuno nende bandu babandi, ewe mubukula oli khuchenje khukulilakho kamalwa. Nga newolayo omukulila kamalwa ne mwamayo niye kamelile khukhutumakho ewe. Nono niye nakwa ne bandu bachekha, ewe wakhakwa bandu sebachekha ta, omundu yaba mulayi kweli. Yani babonekhoyo niye omelile khukhutumakho ewe. Bulayi nibwo kweli. Olwo lukano mwafulopile. Onyala wabukula omundu wacha nenaye bukeni mukenia nenaye. Nono nga benyokha khuadresa, badala ya khukhuadresa ewe ochile naye ta, baadresa omukeni ochile naye. In this sense ndaloma nandi khwichile mungo muno. Joseph Wekesa nende Mai Marcella bali ne babana. Lakini lukali khwichile khulila omukhana wa Metrin, Metrin Wekesa. Metrin kecha mungo muno ngomukhasi nga bakhasi babandi. Lakini sisi wote kwa njia moja ama nyingine balomanga bali no mukona wa nani? Wa nani? Metrin alikuwa anatibu mali mbali mbali. Ate zinola kabundu nechana basili khamala. Nabona nandi ati sipa ata nsalekhile sinawe nili ata nsalekhile. Endalo ekindi bulwale bwangwa. Mala nechana lo kwanza basilikha munjumu naona nalo khurunga chisilingi. Nene nandi hata nono alekha ndise mbonile ta. Lwanyuma bandera saa 8 chesilo. Mala bena bona ndi nga nemubona busa nenda lusimu khuruna nenya khwikhola mbokhe khupa lusimu mala aba senenya khurunga ta. Endalo ekindi saa 8 chesilo ninyola ndi munju mumu. Mala omundu niye welukha ne shilingi chewe chielefu 2. Mala nono kakhusilikha akhakhureba ali mulamu owulila orie? Obona orie chisoni cho chibona orie? Yani nekomba nandi andikha ne sitanda syatikhe nacha ne isamo sitandasi. Lakini kweli ukweli ni kwamba huyu dada omulosi Marcella kakhola bulayi. Khubela ndakha Marcella asale Patrick, mala Patrick acharere Metrin ta, tungepata hiyo huduma kweli? Nono Patrick alwa msina okachile, lakini alifanya vizuri na hii familia mmefanya vizuri. Kwa njia moja ama nyingine Metrin ametutibu mbali mbali, tumefaidika. Lakini kwa njia hiyo tunashukuru. Namalizia hivi kwa jambo lile ambalo Assistant Chief amesema, kama kwa Shiloni kuna watu ambao walitoroka Central Province na Nairobi wamekuja eneo hili. Hawa mama bafuara paka bafuara nende munios. Wamama wanaonekana nadhifu na smart, decent and presentable. Na aloma mafisa na uzuri bungali. Kuna mitandao cyber zimekuja, watu wanaenda kwa cyber wanatoa mambo yao. Kuna watoto wetu wasichana wa hapa wanatumiwa. Balichobukule babana bakimini ni batabani babe na bache bali kurute babana. Bakhola keloni khukhweloni ye milioni ndala malo menyile khwilani. Kangali kabisa kweli. Hata ese ndi muserikali ndi ne kumushahara. Lakini nebacha kumbe milioni ndala lazima wanichunguze kabisa. So tafadhali, bila Assistant Chief amesema, nasisitiza tu kwamba kama mtu atakuja nekukhola abundu khwanja khusukumana ta. Nenya khosa bandu babili bechana bakhesi kwa nia.
Jambo. Kwa majina naitwa Christopher Nyongesa, vile amesema. Na anasema hivi katika boma hii, huyu mama ambaye amelala, mama yangu amenilea mimi, boma langu ni hapo tu. Ninapoamka namwangalia, pia ninapoamka naniona. Kwa hivyo nimepoteza mama ambaye amenisaidia zaidi, na hasa ujirani wote kwa jumla. Upande ule mwingine kweli mmeona what we are doing in Bungoma. Hapa tumeform kitu inaitwa Bungoma Vision Network. The end of this year mtaona mambo ambayo yanaendelea. Kwa hivyo naomba tushikane mikono, Na ikifika wakati ule mkiona ya kwamba naweza kufanya jambo, kuja tusaidiane, ama namna gani bwana chief? Asante na Mungu awalinde.
Kuna chifu ambaye alitoka upande wa chini. Is he around? Chifu yote alitoka upande wa Bwana retired senior assistant chief Mr. Moi Wero. Wako leka mwana. Karibu. Na yeye akimaliza tafadhali mwana. Chifu Mkenya alome mwami. Mwami Mkenya. Karibu chief.
Basi mimi ni mstaafu naibu wa chifu kutoka Cheptais aliyelala Basakwa, na nituona vizuri tukuje tuomboleze pamoja na ninyi, licha ya kwamba nasi tuna matanga kule, lakini tulipeana nafasi ya kwanza. Mimi nilikuwa last born kwa baba ya, kwa jamii, kwa nyumba ya baba yetu, akakuwa first born kwa ndugu wangu mkubwa, nikamlea tukakuwa mzuri, akapatana na kijana wetu akakaa na yeye vizuri. Hii leo Amwai ambaye ni Basakwa kwa Kibukusu amemlea. Kwa hivyo msichana wangu Sara na wengine tunaona ya kwamba tuzungumuze kidogo vile tumenena, na nimekubali mawaidha ya chief. Hata sisi kule tunasema hivyo hivyo. Gathering kubwa kubwa hii tunapiga marufuku kidogo, kwa sababu COVID-19 is a serious thing. Tumetoka jana warsha Kisumu, Bungoma County kwa jumla, na tunasema ya kwamba tujihadhari na tupate sheria ya afya. Yende kwa amani. Asanteni. Mimi naitwa Mesha Kiso Mngame kutoka Cheptais.
Thank you.
Asante. Na ni mstaafu.
Thank you, Chief. Sikuwa nimejua nimekaa na chief. Chief wa Kiminini Silas Kilalet, nimeshukuru sana. Na hiyo kazi yote mnasikia tulifanya na yeye akiwa my village elder. Na kwa hivyo hiyo miaka 28 anaposema 28, you might doubt. He started with me. Mimi ninasema pole kwa familia na sitakuwa na mengi, na anatuambia peleka watoto shule na hakuna pesa imeenda. Thank you.
Kwa heshima kwa ajili ya msaada kwa ajili ya familia wajukuu, njoo mtusaidie na hizi vyombo. Msijali, life history tutaisoma, kila kitu tumekipanga kwa wakati wake. Tunatoa msaada kwa ajili ya familia. Wajukuu, chukueni zile vyombo tafadhali. Msaada kwa ajili ya familia. Msaada ni kwa ajili ya familia. Wajukuu tafadhali, tunaomba kila wajukuu tembea sehemu zote, ingia sehemu zote tupate msaada kwa ajili ya familia. Tukimaliza msaada, tutakuwa tunafuata wimbo wa mwanzo, tuingie kwenye misa. Life history tutasoma baada ya kumaliza mahubiri, tutapata life history. Kuna wengi wanaanza kujiuliza na ile life history hatusomi, tutaisoma. Hatutakuwa na wakati mwingine wa kutoa msaada kwa ajili ya familia. Wakati huu labda ungelipenda kusimama na familia, wakati ni sasa. Simama na familia Wekesa. Wale wawili wa kanisa wasonge pale mbele kwenye jeneza ama mmoja. Hakuna kumtazama mwili tena. Asante. Ingia kabisa, ingia pale, ingia kwa hiyo nafasi tumalize shughuli. Mama mmoja anatosha tu, wengine wakae watulie. Na naomba sasa wajukuu, mkimaliza mkuje. Mkimaliza mtaleta vile vyombo vya msaada hapa. Iwapo tumekufungia nje, pole. Na iwapo umekasirika, usiende kama umekasirika.
Angelipenda kuongea lakini kwa sababu ya wakati tuombe msamaha. Naomba wajukuu basi, kama tumemaliza tulete vile vyombo vya msaada. Tunaomba tulete vyombo vya msaada, turudishe. Wajukuu mahali mlipo tafadhali. Wajukuu, tukimalizia tunarudisha.
Ee Mwenyezi Mungu uliye asili ya mema yote, tunakushukuru kwa kipaji cha hawa wapendwa ambao kwa njia ya fedha wameweza kukumbuka familia hii ya mama ambaye ameweza kutuacha. Tuombe ya kwamba fedha hizi ziweze kutumika vyema katika mahitaji yako na katika mahitaji yetu ya kimwili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wakati tutakuwa tunaelekea makaburini, watu wataketi jinsi walivyo, ni familia peke yake na wanakwaya wataenda makaburini, wengine mtabaki mahali mlivyo. Wimbo wa mwanzo, tusimame kwa wimbo wa mwanzo.
Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na Marcelina, ili Mwenyezi Mungu amfungulie mbingu, amsafishe aliyopitia dunia hii kwa ajili ya udhaifu wa binadamu, na amjalie nafasi katika ufalme wake. Kabla ya kufanya hivyo, tutajua sisi ni wenye dhambi. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana, Bwana utuhurumie.
E Mungu, uwahurumie wakosefu na kuwapa heri watakatifu wako. Tunaomba huyo mtumishi wako Marcella Nekesa Wekesa tunayemfanyia leo mazishi, umjalie heri ya milele pamoja na wateule wako. Umfungulie mbingu za mauti na siku za ufufuko afike mbele yako na mwili mtukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Somo letu la kwanza ni Nabii Isaya mlango wa 30 mstari wa 19 hadi 21, tena ule wa 23 hadi 26. Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema, watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu. Wewe utalia tena, hakika yake atauonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako. Asikiapo ndipo atakapo kujibu. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, itafuteni. Mkeukapo kwenda mkono wa kulia na mkeukapo kwenda mkono wa kushoto. Naye atatoa mvua juu ya mbingu mbegu zako, upate Kuipanda nchi hii na mkate wa mazao ya nchi, nayo itastawi na kuzaa tele. Katika siku hiyo watakula katika malisho mapana. Ng'ombe pia na wanapunda wailimao nchi watakula chakula kilichokolea, kilichopepetwa kwa ungo na kwa pepeo, na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwapo mito na vijito vya maji. Katika siku ya machicho makuu itakapoanguka minara, na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba, kama nuru ya siku saba. Katika siku ile Bwana atakapofunga mapiko ya watu wake na kuliponya piko la jeraha yao. Neno la Mungu.
Wimbo wa katikati ni Zaburi nambari 23. Kiitikio ni mstari wa kwanza. Kiitikio kwa maneno: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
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 Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huihuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia yake kwa ajili ya jina lake. Na nichapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa mezani pangu na kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji, Na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye Bwana mchungaji, oh, sitapungukiwa na Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Tusimame kwa shangilio, zote tusimame.
Haleluya, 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 haleluya. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, ridhini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Haleluya, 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 haleluya.
Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo aliwaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.